Huyu hatulipe sisi fundi hela zetu huyu hapa. Atupe hela zetu huyu. Atuajiri huyu.
Wafanyakazi wa ujenzi wa mradi wa kivuko cha Nyakarilo kilichopo kitongoji cha Rugasa Halmashauri ya Buchosa mkoani Mwanza, mradi ambao upo chini ya TEMESA, wamemtaka mkandarasi anayesimamia mradi huo kuwalipa stahiki yao.
Ninaomba nilipwe haki yangu stahiki. Haki yangu stahiki sijalipwa tangu Januari hadi leo hii, sijalipwa stahiki yoyote ile.
Tumetumia bili zetu, wengine tumekula kwa mama ntilie, lakini bado hata mama ntilie mwenyewe bado anatudai, maana tulikuwa tunatumia gharama kwa siku. Ukiangalia jopo hili lote hili lote hili, wote tulikuwa tunatumia bili.
Mimi mama ntilie nimefunga kabisa banda langu siuzi.
Naomba serikali basi tuangalie, tunanyanyasika sisi.
Naye fundi aliyekuwa akisimamia mradi huo amesema walikabidhi mradi huo TEMESA tangu mwezi wa kwanza, wakaahidiwa watalipwa mwezi wa pili, lakini mpaka sasa hawajalipwa.
Tumewakabidhi mradi tukaambiwa kwamba mwezi wa pili tutafanya nini, tutalipwa. Lakini toka huo mwezi wa pili mpaka leo hatujaona hata shilingi 100. Lakini shida ikawa mkandarasi wangu kila ninapoongea naye ananiambia kwamba TEMESA hawajafanya nini, hawajamlipa. Na kweli nilifuatilia, akaniambia hawajamlipa, lakini barua ya malipo injinia wangu aliituma, lakini ile barua hawakuijibu ya malipo. Mpaka dakika hii imefikia hatua mpaka wanakijiji wananibeba, kwa sababu mimi ndiye niliyekuwa msimamizi wa hii kazi, wananifahamu mimi, hadi wengine walikuwa wananifuata nyumbani, wanahitaji nini? Malipo. Nachoomba TEMESA, kwa sababu yeye ndio mwenye mradi, yeye ndiye aliyeweza kumpa injinia wangu mradi, inatakiwa afanye nini? Alipe, malipo yatoke ili niweze kuwalipa hawa walioko nyuma yangu.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Rugasa kata ya Nyakarilo halmashauri ya Buchosa, mahali ambapo mradi wa ujenzi wa kivuko umetekelezwa, amekiri kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi kuhusiana na malipo yao.
Fundi ambaye kwamba aliyekuwa amewaajiri nimejaribu kumfuatia kwa kipindi kirefu sana. Kila wakati namwambia kwamba kuhusu wananchi wangu awalipe pesa zao wanazozidai. Lakini fundi majibu yake anayoyatoa anadai kana kwamba naye pia hajalipwa chochote kutoka kwa mwajiri wake. Lakini mimi pia nimelipeleka kwenye ngazi ya mtendaji wa kijiji pamoja mtendaji wa kata. Lakini pia kwa mkuu wa wilaya swala hili limeshafika, maana siku moja amekuja hapa kwetu kufanya mkutano, amelipata swala hili. Lakini cha ajabu kufikia mpaka dakika hii nashindwa kuelewa kana kwamba wananchi hawa watapataje stahiki zao.
Peter Marmo ni mkurugenzi wa kampuni ya Geotech iliyokuwa ikitekeleza mradi wa ujenzi wa kivuko hicho, amekiri kuwa kampuni yao inadaiwa na wanasubiri malipo kutoka TEMESA.
Kweli kampuni yetu inadaiwa na tumejaribu kufanya jitihada mbalimbali za kutafuta fedha hizo kutoka kwa waajiri wetu, lakini jitihada hizo zimegonga mwamba. Mradi uko chini ya TEMESA, wakala wa vivuko. Tangu kukabidhi kwa mradi huo tarehe 5 Januari mwaka huu, tulipaswa kulipwa malipo ya mwisho ya utekelezaji wa mradi, lakini jambo hilo halikufanyika. Tunauomba uongozi wa TEMESA kushughulikia swala hili.
Naye meneja wa TEMESA kanda ya Ziwa ametoa ufafanuzi kuhusiana na madai hayo.
Tunaingia makubaliano ya kufanya kazi na kampuni na sio hao mafundi bwana, kwa sababu hao mafundi kampuni ndio inajua ina staff gani wa kufanya kazi. Yaani sio wakitakubaliana kampuni alafu kampuni ndio inaajiri watu wake. Sasa namna ya mafundi na kampuni kulipana huko, sisi huwa hatuwezi kujua chochote wala hatuwezi kuwaingilia, kwa sababu wameajiriana wao, kampuni imeajiri mafundi wao na nini. Lakini swala la kampuni kulipwa na TEMESA, hilo ndio ambalo naweza nikaliongelea kidogo, kwamba tayari ishawasilisha certificate na utaratibu wa kumlipa unaendelea Dodoma.